Na mkurugenzi mkuu mtendaji wa Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania, yani TACRI. Katika hili kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kama ambavyo mmeona toka tumepita katika shamba hili linalomilikiwa na Aviv Tanzania Limited, tumeweza kutoa aina bora za kahawa, na kwa kweli katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati sisi tumepiga maendeleo makubwa kwa sababu tuna aina 23 bora za kahawa. Kati ya hizo aina 19 ni kahawa aina ya Arabica ambazo zina tija kubwa na ukinzani kwa magonjwa sugu ya chulebuni na kutu ya majani. Lakini pia tuna aina 4 za Robusta ambazo zina ukinzani kwa ugonjwa hatari wa mnyauko fuzari. Lakini aina hizi zote pamoja na sifa za ukinzani na tija kubwa, lakini pia zina ubora unaokubalika katika soko la ndani na nje ya nchi. Baada ya kutatua changamoto ya magonjwa ya chulebuni pamoja na kutu ya majani, lakini pia kwa sasa tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change. Na sisi kama watafiti hatujakaa kimya. Tuna majaribio mtawanyiko 4 nchi nzima ambako tunajaribu aina zinazostahimili ukame na matokeo ni mazuri mpaka sasa. Kati ya aina 9 tunazojaribisha, aina 3 zimeonyesha matokeo mazuri, na tunataraji kwamba ifikapo mwaka wa 2020 tutapendekeza aina zile ambazo zinaonyesha matumaini kwa ile kamati maalum ambayo inaidhinisha matumizi ya mbegu nchini mwetu, na tuna hakika kwamba wao bila shaka wataidhinisha hizi aina kwa matumizi ya wakulima wetu. Tumefanya pia tafiti za udongo nchi nzima, kwa sababu lishe ya mimea ni kitu muhimu sana kwa mimea. Unaweza kuwa na aina nzuri, lakini ukikosa kuwa na mpango mzuri wa lishe kwa mimea huwezi kupata tija na ubora unaokubalika. Kwa hiyo tumefanya hizo tafiti za lishe ya udongo nchi nzima, tumeshatayarisha ripoti na mpango unaofuata ni kuwashirikisha wadau wetu waweze kuona katika maeneo yao wanatakiwa kufanya marekebisho gani ili waweze kupata tija inayokubalika na ubora unaokubalika. Hata serikali yetu pia ningeomba kwa kweli waendelee kutoa support ya kuweza kuchangia utafiti, tuwe na matokeo bora zaidi ya kuongeza tani za kahawa toka wastani wa metric tons 50,000 kwa mwaka, tuweze kutimiza lile lengo tulilojiwekea la kufika tani 100 hadi 120, yani 120,000 kwa mwaka. Bila shaka tutakuwa tumefikia mahali pazuri pa kujivunia katika nchi yetu.
Dokta, kampuni yenu sasa imefikia makampuni mangapi mpaka sasa? Ukiachana na Aviv Company Limited.
Kwa ujumla Tanzania tunasema kwamba kuna estates kama 110 hivi. Yaani hii ni sawa na 10% tu ya wadau wanaojishughulisha na kilimo cha zao la kahawa, kwa sababu 90% inashughulikiwa na wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo kati ya hawa hizi estates nilizozungumzia, mashamba makubwa 110, karibu wote tumeshawafikia. Lakini Aviv wanaonyesha kielelezo cha kiwango cha juu kwa sababu wao wamewekeza kwa kutumia matokeo ya utafiti toka TACRI. Na kwa wakulima wadogo wadogo katika kanda zote tumeshawafikia. Tuna vituo vidogo vya utafiti, kwa mfano katika ukanda huu wa Ruvuma tunacho Mbinga Ugano ambacho kinasaidia katika mikoa hii ya Ruvuma, Njombe pamoja na Iringa. Alafu eneo la Mbeya kule Mbeya na Songwe pamoja na Rukwa. Mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza sana wawekezaji hawa wa Aviv Tanzania Limited kwa kuwa kielelezo bora katika kukubali matokeo ya tafiti za TACRI, kwa sababu kwa wakati huu tunapozungumza ni wawekezaji pekee wa mashamba makubwa nchini mwetu ambao wameweza kuotesha aina zetu kwa kiwango kikubwa kama hiki. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa makampuni mengine, wawekezaji wengine wenye mashamba makubwa nchini, watumie matokeo ya taasisi yetu, na pia wakulima wadogo pia natoa wito kwao waweze kutumia matokeo ya utafiti kwa faida kubwa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.